Kufuatia sintofahamu ya mchezaji Jean Othos Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nyota kutoka TP Englebert Mazembe ambaye alikuwa Simba Sports Club msimu uliopita kwa mkopo, ikiwa mpaka sasa yupo kwa wananchi, anaendelea kuonekana akifanya mazoezi na klabu hiyo, lakini hakuna taarifa rasmi ya kuwa ataitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Basi huenda yakaibuka maswali mengi zaidi baada ya kurejea kwa nyota Kennedy Musonda, raia wa Zambia, ambaye alitajwa kwamba huenda akaondoka na nafasi yake kuchukuliwa na Jean Othos Baleke. Kennedy Musonda ambaye ameripoti leo kambini akiwa na Khalid AUCHO. Nyota Kennedy Musonda alikuwa akihusishwa kwamba huenda akatimkia kunako klabu ya TP Englebert Mazembe. Kufuatia tetesi hizo, leo hii ameripoti kambini, pengine huenda akaziba mdomo kwa baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, lakini pia wapenzi wa soka wengi, lakini pia mjadala huenda ikawa itakuwaje kuhusiana na nyota Jean Othos Baleke ambaye pia anaendelea kufanya mazoezi na klabu ya Yanga pale Avic Town Kigamboni. Khalid AUCHO pia naye amewasili kwa siku ya leo akitokea kwao nchini Uganda, ambaye ni nyota anayekutumikia klabu ya Yanga ambaye anakwenda kuitumikia kwa msimu wa tatu. Khalid AUCHO kulikuwa na tetesi za kumhusisha kuondoka ndani ya wananchi kwamba pengine huenda akatimkia Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini, lakini rasmi kwa siku ya leo huenda maswali hayo yakatamatika kufuatia nyota huyo pia naye kuwasili kambini na kupokelewa na wachezaji wenzake, lakini pia makocha na viongozi wa klabu ya Yanga. Pengine huenda ikawa ni majibu sahihi kuhusiana na nyota hao. Mpaka sasa klabu ya Yanga imesajili zaidi ya wachezaji sita wakiwemo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutokea kunako klabu ya Simba Sports Club, Duke Abuya kutokea kunako klabu ya Ihefu zamani kwa sasa ni Singida Black Stars, wakimsainisha mchezaji kutoka Azam FC Prince Mpumelelo Dube ambaye aliachana na klabu ya Azam FC kwa makubaliano maalum ya kuvunja mkataba na wachezaji wengine, lakini swali kubwa likiwa ni kuhusiana na Jean Baleke Othos. Mpaka sasa anaendelea kufanya mazoezi na klabu ya Yanga, lakini hakuna taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu hiyo ikiwemo kumtambulisha nyota huyo. Je, itakuweje? Tutaendelea kujuza nini ambacho kinaendelea. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo, hii ni DMTV.